Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti nyinyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Timotheo wa kwanza, Timotheo nafikiri wa pili, sura ile ya 3. Haleluya, haleluya. Timotheo ile ya pili sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo mpaka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zao, na hao ujiepushe nao. Nikwisha kuomba. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wanayaelewa matukio haya ya kurudi Bwana Yesu Kristo kulichukua kanisa? Nyosha mkono wako kama unaelewa hivyo. Wangapi wanaelewa kwamba baada ya kanisa kuondoka kutakuwepo na dhiki kuu? Wangapi wanaelewa maana baada ya kanisa kunyakuliwa itatokea nini? Dhiki kuu. Wangapi wanaelewa kwamba Yesu atarudi kutawala pamoja na watu wake? Haleluya. Wangapi wanaelewa kwamba hii dunia itakunjwa kama karatasi na kutupwa katika tanuru la moto? Asante sana. Tumesoma neno hili katika kitabu cha Mathayo kuhusu habari ya hawa wanafunzi wanamuuliza Yesu, na Yesu aliwajibu na mambo gani yanatokea. Yesu amesema dalili, tumeona pale yamezungumza mambo mengi yatakayotokea kabla Yesu hajarudi kulichukua kanisa. Haleluya.
Amen.
Na ni mambo gani yatakuwepo? Amen.
Amina.
Katika unyakuo hatutagusa, tutagusa habari hizi kwanza, tuziangalie za sisi tunaoishi duniani. Amen.
Amina.
Wangapi wameokoka? Wangapi tumeokoka? Nyosha mkono wako. Kwa kuwa umeokoka, lazima uyaishi mambo ya wokovu. Sema amen. Nilikuwa najiuliza, hao wanafunzi wanamwendea Bwana Yesu kumuuliza, walikuwa na shida gani?
Wamemwendea tena, Biblia inasema kwa faragha. Na kuna wanafunzi tunawafahamu waliomwendea Yesu kwa majina yao. Wakamwendea kwa faragha, wanamuuliza. Na walimuuliza mambo mangapi? Mambo mangapi jamani?
Mawili.
Basi tuchangamke. Niliwaambia hivi, shida ya Wapentekoste huwa wana miemko. Wapentekoste wana miemko, lakini kwenye utendaji inakuwa kidogo. Nilikuwa naangalia, niliitwa kwenye harambee moja ya watu wa dini. Nikaenda pale, ndugu yangu, wanachangia vyombo. Mtu mmoja akasimama akasema, mimi nawapa seti ya spika zote. Na mimi nilikuwa nimekaribishwa, mfukoni sio nilikuwa na shilingi ngapi. Sasa ameanza na seti ya vyombo, mimi nitafanyaje? Akasimama mwingine akasema, mniachie maiki zote. Akasimama mwingine akasema, generator kubwa. Bado hawajagusa wale washirika wanakwaya. Akasimama mwingine akasema, mimi yatakayopungua yote namaliza. Sasa sisi wageni tulioalikwa wadogo wadogo tukasema wametusaidia hao. Maana karibu budget yote iliyosomwa kwenye risala ya mgeni rasmi zimebaki vitu vidogo tu, waya nini. Haleluya. Nikahudhuria hiyo harambee, nikapata bahati nikahudhuria harambee ya warokole. Akisimama mrokole na bahasha, hatujui kilichofungwa mle ndani. Sasa wakakutana na MC Kichaa, akasema vya bahasha hatuvitaki, tunataka bahasha yako ifungue tukute shilingi ngapi? Ikafunguliwa bahasha ya kwanza iliyotolewa ina 2000. Jamani. Ikafunguliwa bahasha ya pili ina shilingi 1500. Walikusanya pesa pale taslimu 1,200,000. Ahadi ziko karibu 600. Na ahadi mimi ahadi wasizikubali. Ahadi wanaletaga, asipoleta utamfanyaje? Si harambee ilishaisha. Mpaka awe na hofu ya Mungu. Lakini ile niliyohudhuria nikakuta wamechanga zaidi ya milioni 43.6. Juzi kama mliona, kuna kiongozi mmoja wa serikali amekwenda KKKT kusimamia mchango, alikuwa ananunua generator ya milioni 120. Walipata milioni 600 pesa taslimu. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sijui huwa tuna matatizo, lakini nikadadavua nikajikuta sisi hatujazama sana kumtofautisha Mungu na sisi vitu vyetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumtofautisha Mungu na sisi vitu vyetu. Wiki iliyopita nilitoa mfano, unaweza ukaenda kwenye kanisa ukakuta watu wako kwenye majamvi, lakini zimepakiwa VX, zimepakiwa gari nzuri, maplani yako nje pale, watu wako kwenye jamvi. Haya makanisa ya Kipentekoste, makanisa ya Kiromani, makanisa ya KKKT na makanisa ya Anglikana, huwezi kukuta watu wamepaki gari alafu wanasalia kwenye jamvi. Alafu sisi tunasema tuna Roho Mtakatifu, tuna Mungu anatusaidia. Katika watu wanaolia shida, nisikilize, Wapentekoste wanaongoza kulia shida.
Amina.
Wanaongoza kulia shida. Ukifuatilia, mimi huwa nauliza maswali, mimi sitaki upendeleo. Fuatilia hata Mwanza unionyeshe hospitali au dispensary ya mtu aliyeokoka. Kwani hawana hela? Hawana hela? Hatuna hela sisi. Sasa mbona tuinvest vitu hivyo? Haya, ngoja niulize. Wangapi hapa mliookoka una duka machinjioni hapa? Uliyeokoka nyosha mkono hivi. Liwe la shilingi 2000, kwako nanunuaga mimi nakujaga. Ni mmoja. Mmoja. Na yeye ni mgeni ametutembelea. Halo. Haya, ni wangapi hapa machinjioni unauza miogo? Dalili za mwisho hizi.
Wangapi hapa mnauza nyama? Nyosha mkono. Mmoja. Nani amekuitia akakuuliza habari nyama mnaendaje? Mimi jana nilikuwa namuuliza mtu mmoja anayechinja ng'ombe, alikuwa amefilisika, ameanza ng'ombe. Nikamuuliza, hivi nikiwa na mtaji wa ng'ombe moja naweza nikapata faida? Akaniambia, wewe ukitaka upate faida kila siku anza na ng'ombe watatu, utapata faida mchungaji, tena nyingi. Huyu nani anaitwa nani? Mugisha. Si unamfahamu? Nilikuwa nimekaa naye kabisa tunaongea, namuuliza habari za biashara. Watu waliookoka wakitoka hapa wanakwenda kusinzia. Haulizi habari ya kuinvest, afanye biashara ya maharage, afanye. Yeye ukiingia kwenye ibada ni wa kwanza. Ai ndarabakanda rabashaika. Ukisema mchango ikana na bakanda na bakuchi naisha. Tufanyeje? Hawa wanafunzi wanamuuliza Bwana Yesu. Swali la kwanza nimesoma hapa, walimuuliza hivi, sikiliza. Dalili ya kuja kwake, walitaka wajue. Bwana Yesu, sisi tumekutana na wewe kwa faragha, lakini tuna maswali mawili tunataka tujue kurudi kwako. Haleluya! Dalili ya kuja kwako. Swali la pili wanamuuliza mwisho wa dunia. Hivi michango, irudi hapo. Hivi kwa nini makanisa yanasuasua kwenye michango? Ulishalipata jibu? Mbona? Ulishalipata jibu? Maana yake wana imani isiyo na matendo, wanayaishi yale wasioyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwambia mtu mchango toka Januari mpaka Januari hajaingiza shilingi 100, atachangia nini? Ana sehemu inayompatia kipato ili achange hata kanisani, atabaki kujikuna tu. Ukitangaza mchango, acha inakuja, anatoka, anasubiri yuko chooni, amevumilia pamoja na harufu mbaya hiyo, amevumilia mchango unatangazwa. Huyu mbona mzee wa kanisa amalizi kutangaza hilo ili nichomoke huko? Bwana Yesu atusaidie sana. Ziko dalili. Leo nataka nikufundishe mambo haya. Haleluya. Wachache sana watu waliookoka, wachache sana watu waliobarikiwa kuyajua mapenzi ya Mungu. Wanabaki wanasumbuka sumbuka, lakini mambo ya Mungu ili ufanikiwe, ili uendelee, maisha yako yawe mazuri, Bwana aliyaweka wazi. Tukiyaishi hayo tunafanikiwa. Kwa akili zetu zitagota, kwa mawazo yetu yatagota, ila tukimtegemea Mungu na Roho Mtakatifu tukafanya, utachanua, utachanua. Haleluya. Yesu akawajibu hao wanafunzi. Nafikiri tumesoma hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu anawajibu wanafunzi majibu yale yaliyo vizuri sana. Anawaambia, tazama, wengi watakuja kwa jina langu, nao watadanganya wengi. Kutakuwepo na dalili hizi: tetemeko, njaa mahali na mahali, watu kuchukiana, watu kupenda fedha, watu kusalitiana, watu kuchukiana. Hizo ndizo dalili za kwanza zitakazosababisha kumleta Yesu Kristo. Unapoziona mtu uliyeokoka dalili za namna hiyo, lazima uangalie kwamba ni majira gani, ni wakati gani Yesu anarudi kulichukua kanisa. Hakuna ajuaye siku wala saa, ila dalili za kurudi Yesu zinajulikana, maana aliziweka wazi kulingana na maswali waliomuuliza wanafunzi. Yesu anaporudi kulichukua kanisa, achukui mchungaji wala askofu wala muumini, anachukua watu walio safi, walioteuliwa. Haleluya! Ili uyaishi maisha mema, nilikwambia Mungu ameruhusu.
Mungu ameruhusu wewe unayekubali uongo uendelee kukubali uongo. Mungu ameruhusu wewe unayekubali kweli endelea kuiamini kweli ya Mungu ili kuweke huru. Mtume Paulo anawaambia Wathesalonike, haleluya, anawaambia sikilizeni nyinyi Wathesalonike, kama tunavyowaambia watu wa Mandu, sikilizeni. Akawaambia Paulo, hivi leo nguvu ya kuasi inatenda kazi, yuko anayeizuia. Paulo anawaambia Wathesalonike, ipo nguvu inayotenda kazi ya kuasi, haleluya, lakini yuko anayeizuia. Kanisa halijaondoka, ndio linazuia mambo machafu sana yasijitokeze, ingawa dalili za mambo machafu na mengine yanatokea yapo, lakini yale ya nguvu hayajatokea kwa sababu Roho Mtakatifu hajaondoka na kanisa bado lipo. Wakauliza, akawaambia, sikilizeni, Mungu ameruhusu nguvu ya upotevu kwa wale wanaopotea, wasiopenda kweli wapate kuokolewa. Wanajifurahisha katika mambo yao wenyewe ili waje wahukumiwe kwa sababu hawakupenda kweli wapate kuokolewa. Sasa ni kuamka usingizini, ni wewe mwenyewe kujiponya. Haleluya! Hizi dalili zote zinaonekana. Tetemeko hamzisikii, kuchukiana hamuoni watu. Niliwaambia katika watu ambao wanapotea, wewe ukitaka kuwajua watu waliookoka au watu ambao wako sahihi, fungua duka. Anakupita hapa, anakwenda kununua kwa mtu mwingine, anakuacha wewe uliookoka. Una biashara zako nzuri, wanapita, mpendwa, Bwana asifiwe sana, naingia sokoni hapa, kumbe anatafuta kitu ambacho hata dukani kwako kipo. Haleluya! Kusalitiana, kuchukiana, watu wasiopenda kweli, wasiotii, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda wakwao, wasaliti wapo. Akawaambia dalili nyingine, manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Wangapi wanawajua manabii wa uongo? Nabii wa uongo namjua. Wangapi? Nyosha mkono. Usunaona wawili. Nabii wa uongo yukoje? Nabii wa uongo ni yule anayesema jambo Bwana kaniambia, halafu lisitokee. Huyo ni nabii wa uongo. Kuna manabii wengi wametokea. Niliwaambia katika maisha yetu lazima uyachunguze maandiko, uzipime roho za Bwana, kama waraka wa kwanza wa Yohana anavyosema, zichunguzeni hizi roho. Lazima kama hujaamini kitu uchunguze hiyo roho kwanza. Leo Yesu amewekwa pembeni. Watu wanaamini mchanga, wanaamini vitambaa, wanaamini chumvi, maji ndio sasa. Hey, bomboja zimekuwa nyingi mno. Maji ya upako, maji ya nini, sabuni, mkate, vitambaa, chumvi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walioviamini, Biblia inasema yamkini hata wateule. Wanaodanganya walio wengi ni wateule. Mtu ambaye hajamjua Mungu huwezi kumdanganya, lazima apime. Lakini walio wengi wanaokwenda kwenye manabii wa uongo, wanaofundisha habari za uongo ni wengi mno, wengi mno. Leo injili ya Yesu imegoshiwa. Watu wanaitumia injili, ngoja nikwambie, watu wanaitumia injili ya Bwana kujipatia pesa na mali. Hawawaambii watu ukweli. Mtu ana wake wawili anafarijiwa, mtu ni mwasherati anafarijiwa, mtu ni mlevi anafarijiwa. Hawa walevi wote wanatakiwa wafundishwe neno na waajibishwe kwa kumjua Mungu wao. Mwasherati asitajwe kanisani, walevi wasitajwe makanisani, watumishi wa Mungu wasimame na kufundisha kweli, hata kama wangelala njaa, waiseme kweli ya Bwana, wawaambie watu makosa yao, wawaambie watu haki zao. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Walio wengi sasa hivi wanatishana na magari. Haleluya. Magari, mtu una gari gani? Mimi naendesha Kluger. Wewe unaendesha nini? Prado. Wewe unaendesha nini? Vanguard. Wewe unaendesha gani? Mimi na Kawishi. Imekuwa ndio injili hiyo. Hawa watu ni wagonjwa, wanatakiwa waponywe. Hawa watu wanatakiwa wamjue Mungu. Wakisimama watu wote wakasema kweli ya Bwana kama walivyotuagiza, kanisa la Bwana litapona, watu watamuona Mungu wao, watu watapata miujiza, watu watabarikiwa. Baada ya watu kulifuata neno, wamehamia kupata miujiza kwenye zabibu, wanahamia kupata miujiza kwenye vitumbua, wamehamia kupata miujiza kwenye maji. No, Biblia ikasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kuokoka atabatizwa, asiyeamini atahukumiwa. Ishara hizi zitafuatana na nyinyi, kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Haleluya! Hakuna maagizo ya Mungu anasema kwa jina la maji wagonjwa watapona, kwa jina la sukari wagonjwa watapona. Hayo ni manabii ya uongo. Haleluya! Kanisa la Bwana akawaambia dalili hizo, kwamba mkiziona hizi dalili, tazameni niko karibu mlangoni. Nilikuwa najiuliza, Yesu akija, haleluya, Yesu akija kwa sura ya kanisa ilivyo, atachukua wachache. Watu wamezama sana kwenye utafutaji, watu wamezama hawaombi, watu hawahudhurii ibada za Mungu. Shughuli na mahangaiko ya kila siku yanawatesa watu, maana mwili ukiwa na nguvu utaidhoofisha roho. Roho haiwezi kumtii Mungu kama mwili utakuwa na nguvu kuliko roho. Wewe ni wa ibada ya siku hii ya Jumapili ndio unatokeza. Jumatano huwezi kumuona, Ijumaa huwezi kumuona, kwa kina mama huwezi kumuona, kwa vijana huwezi kumuona, kwenye kwaya huwezi kumuona, kwenye sijui huwezi kumuona. Anatokezeaga Jumapili, tena anakuja analinga, anakaa anasikiliza, akimaliza tutoe sadaka, anaenda mnyenyekevu, anamaliza, ngoja tuwasikilize. Wanani? Wanani? Haleluya. Wanaofaidi ni wale wanaochukua mafundisho ya Jumatano katikati ya ibada. Hii ni ibada kuu, tunahubiri na tufundishi. Hilo lazima mlielewe. Wala ukiacha kuja ibadani yetu na biashara yako, sio kwamba utapata hela kuwazidi wengine. Utashangaa yule anayekuja kwenye ibada zote anakuzidi kipato wewe unayehangaika. Msihangaike sana, akili yako isigonge mpaka ikapitiliza. Mwambie Mungu, mimi nina haja na wewe. Bwana atafanya. Haleluya. Akasema wengi watajikwaa na kuanguka. Mtakaposikia hizo tetesi za vita, tetesi za mambo yote, jua niko karibu mlangoni. Anasema yanapita yote. Hebu niulize kwanza, wangapi wanashiriki meza ya Bwana? Kwa mara ya mwisho umeshiriki lini?
Ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwaka jana.
Kwa mara ya mwisho umenena kwa lugha lini? Haleluya. Kwa mara ya mwisho,
Mwaka jana. Hivi meza ya Bwana ulikuwa mwaka.
haleluya. Kwa mara ya mwisho umetoa fungu lako la kumi lini? Vitu vizuri vilivyo vya Mungu watu wanavipiga teke. Ukianza kuzungumza habari ya kutoa, kanisa linasinzia, watu wanaumia mioyo yao kwa sababu hawataki mali zao kumpa yule aliyewapa. Wanaumia sana kama kwamba wamezitafuta wao. Hizo mali sio za kwako, umepewa na Mungu, uzitumie kwa sehemu na yeye umpe sehemu yake. Yesu hakuwa mjinga kuwauliza habari ya dinari, akasema hiyo dinari ina picha ya nani? Bila fitina, bila uzushi, akawaambia ya Kaisari mpe Kaisari, Zaka sijui lini. Niliwaambia usipotoa zaka Mungu anaruhusu magonjwa. Utalazwa hospitali hata miaka miwili. Hela zote zinaisha ambazo ungekuwa umetoa zaka, Bwana angekupa ulinzi. Unapoamua kuokoka, yaishi ya uokovu, uyasikilize, Bwana akubariki. Wala hakuna Mungu anayemfilisi. Mungu hafilisi. Mungu anabariki siku zote. Mungu ndiye anatoa afya, wala sio daktari. Daktari yuko sehemu ya kukarabati mwili tu, lakini anayetoa afya, anayetugawia mahitaji ni Mungu wetu wa mbinguni. Sasa watu wanaishi, Biblia inasema, hebu nisomee mstari ule wa wangapi? Wa 13. No, sio wa 13. Nisomee ule mstari wa 11. 11 tu.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Manabii wa uongo wengi watafanya nini?
Watatokea.
Alitokeaga nabii mmoja, wangapi wanakumbuka? Imepita miaka kama 10 na kitu. Alitokeaga Mwanza akasema hakuna kutoa sadaka. Yupo. Yupo. Kwa sababu ukitaka kuwafurahisha watu ili wafanye wawe nafuu wakati kuwaumba, unatengeneza mazingira ya kukosana na Mungu. Alikuwepo hapo kwenye Kabungo pale chini hapo. Hakuna kutoa sadaka. Wewe ukienda kanisani usitoe sadaka, lakini akafunga nyingine mchango. Sasa sadaka, kuna mtu anampangia mtu sadaka, lakini mchango aliwapangia kwamba hakikisha unapokuja ibadani uje na 1000. Imagine sasa. Lakini wewe sadaka hakuna anayejua. Unaweza ukaja na 500 ukachomeka, lakini kwenye mchango umepangiwa kiwango. Akaendelea akasema makanisa yote Tanzania atajifunga. Amejifunga yeye, kwa sababu mambo ya Mungu yako sahihi. Mambo ya Mungu hayapingwi. Ukiyapinga mambo ya Mungu unaharibikiwa wewe. Bwana Yesu atusaidie. Anawaambia manabii wengi watatokea. Ngoja nikwambie, manabii wanaweza kutoa ishara, wakaponya wagonjwa, haleluya, wakafanya mambo yote, wakafufua wafu, lakini Biblia inaniambia kwa matunda yao, kwa matunda yao. Huyu mtu anasema nimeokoka, mbona analewa? Kwa matunda mtawatambua na matendo yao mtayajua. Leo hakuna mtu anayetaka kusikiliza mambo ya injili iliyo sahihi. Watu wanataka kubarikiwa, watu wanataka kupokea gari. Mimi siwezi kupokea gari ya hivyo, sio mpango wa Mungu. Eti chukua gari, alafu watu wamegeuka kuwa waongo. Anasimama, namshukuru Mungu, nilikuwa maskini wa kutupwa, watu walinitenga, nimekuja nikanywa maji, nikapata zabibu, sasa hivi namiliki gari tatu, namiliki nyumba ya pili, namalizia Dodoma. Oh, uongo. Kama wapo hao watu, mnipeleke na mimi nikamiliki nyumba mbili kwa wakati mmoja. Nikachukua masamteni. Mwingine akajifaragua, nilikuwa mimi ni masikini, nilikuwa nafanya biashara haiendi. Sasa biashara yangu imekombolewa. Juzi nimenunua kiwanja, sasa hivi watu wananigombania. Yaani ofisi zote wanataka nikawatumikie. Wewe kwani usigawe kwa wengine kama ofisi zote zinakutaka? Bwana mshukuru Mungu, mimi nilikuwa tumbo liko hivi, juzi nimetapika nondo, nimetapika mijusi, mtoto wangu alikuwa ananyonya, ametapika bakuli, ametapika na kufuli. Yesu tunamdhalilisha. Kwanza alikuwa anajuta, anashangaa, hawa watu watu gani hawa? Lakini angalia pale ambapo kuna tai wengi penye mzoga, ndipo tai wanapokusanyika. Haleluya! Nakwambia injili iliyo hai, Yesu akirudi kulichukua kanisa, atachukua wachache kama watu watafanya maandalizi. Hivi wewe, Yesu anawaambia hivi, sikiliza. Yesu anawaambia hivi, msitishwe. Wakiwaambia wako nyumbani, msiende. Wakiwaambia wako jangwani, msitoke. Msiende, msitoke. Wewe ukihubiri injili ya Yesu na ukasema mambo ya Yesu yaliyo Sahihi, inabaki Yesu kulisimamia neno lake, inabaki baraka za Yesu kukubariki wewe, wala hatuwezi kuongeza vitu vingine ili tuwavute watu waje kwa Yesu. Yeye anasema asipowavuta hakuna mtu atakayewavuta. Tunahubiri Injili isiyogoshiwa, tunawaambia watu ukweli wa Bwana. Walevi waache ulevi, waasherati waache uasherati, wezi wasiibe tena, halafu waende mbinguni kama watakubali ndani ya maisha yao wapate kuokolewa. Leo kuna ujanja mwingi, watu wana frame mambo. Wameacha Yesu kufanya kazi, wanataka wazifanye wao wenyewe. Haleluya.
Amina.
Amen.
Amen.
Mimi nina uwezo wa kwenda kuhubiri hata kanisa la watu watatu, ili mradi wamekaa wanasikiliza Injili.
Amina.
Watu wanatafuta sasa hivi ni biashara. Neno la Mungu sio biashara. Haleluya. Nilikwambia mimi nimeokoka muda mrefu na ni mchungaji wa muda mrefu. Ningeweza kufanya framing, nikajipatia vitu, nikaandika maraitapu, nikajipatia vitu, nikawaambia wagonjwa tunawaombea wanapona. Wewe mama tumekuombea umepata mtoto, unatakiwa unijengee nyumba. Lakini sisi tunasema, Yesu akawaambia, toeni bure, mmepewa bure. Waambie watu wapokee uzima pasipo gharama yoyote. Bwana Yesu atusaidie. Ubarikiwe sana. Haleluya. Tumekaa, ipo siku moja hii dunia tutaiacha.
Amen.
Tumekaa, uyasikilize maneno ya Mungu yaishi. Hujui tarehe, hujui saa, hujui wakati. Unasema ngoja bado wiki moja nitatubu, bado wiki mbili nitarekebika. Hapana, haleluya. Kuna siku moja, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu Kristo. Siku moja hapa niliwaita watu wafanyakazi, niliwaita hapa nikaongea na nyinyi, nikawaambia meneja mkuu wako wa kazi anaujua mshahara unaopata, lakini mchungaji wako hajui. Kati ya mchungaji wako na meneja ni nani zaidi? Wafanyakazi wanafisha mishahara yao kwa wachungaji. Mbona msemi amina? Amina ndogo, sema amen. Wanaficha kazungu. Mfanyakazi akamwambia mchungaji, mchungaji, una habari mimi mshahara wangu ni shilingi fulani, increment yangu ni shilingi kadhaa. Wanadanganya. Na ni kwa nini wanadanganya? Sizungumzii wafanyakazi wa hapa, dunia nzima. Kama mtu anafanya kazi, uwe tayari kumwendea mtumishi wako wa Bwana, mchungaji wangu, angalia payslip, hela yangu ni hii. Kama nilikuwa natoa zaka ya wizi, naomba uniwekee mikono nipate rehema, nina maandalizi ya kwenda hapo. Haleluya. Ashukuriwe mtu mmoja. Amen. Unajua neno linapoanguka, wazee wa kanisa linaanguka sehemu nzuri. Ashukuriwe mtu mmoja. Alileta. Ameeleza wazi. Na mimi nikasema, Bwana huyu ifikapo mwakani mpandisha hata mavyeo, kwa sababu ameisikia neno na analiishi neno. Tusidanganyane, tusidanganyane wapendwa. Hapa tutaenda kwa faraja, tunaenda kwa maagizo na taratibu za Mungu jamani. Hatutaenda kwa faraja, hatutaenda kwa kuhurumiwa na mchungaji. Mchungaji hana mbingu, askofu hana mbingu. Mbingu hizi ni mali ya Bwana. Tutakwenda sisi wenyewe kwa kujikana, tukabeba msalaba, tukamfuata Yesu aliyetuita, aliyetukomboa, aliyetuondolea kansa, aliyetuondolea vidonda vya tumbo, aliyetuondolea mauti, aliyetulinda, aliyetufanya watoto wetu wakasoma, aliyetufanya tukajenga nyumba. Tutakwenda kwa maagizo ya huyo. Hakuna injili ya kuchenga chenga, hapana. Haleluya. Fuatilia sana makanisani, fuatilia sana makanisani, hata huko unakoabudu, iwe Tabora, iwe Dodoma, iwe wapi, wafanyakazi walio wengi ni walaghai. Walaghai wanapeleka pesa isiyo halali katika hazina ya Mungu ili wanajisiwe. Peleka pesa halali, hiyo sio mali yako. Mimi nilikuwa naambia mzee wa kanisa pamoja na Malagiri, nikasema mimi kitabu changu ukikiangalia hata niishi maisha haya, mimi kitabu changu nikipata hela yoyote naandika leo nimepata shilingi ngapi, zaka ya Mungu ni ipi, alafu namwambia Bwana nilinde, Leo watu ni waongo, wanazidi hata mataifa, waongo. Ipo siku, subiri, ipo. Na Yesu Kristo, ukisoma Injili ya Luka, akawaambia muyaonapo haya, jua litatiwa giza, mwanga hautatokea. Akawa tufanyeje sasa? Mnapoyaona haya, changamkeni, inua vichwa vyenu, mtazame juu, kwa sababu ukombozi wenu umekaribia. Wakamuuliza Paulo wa Thesalonike, mambo haya yamefanyaje? Sikiza Paulo anawajibu, anawaambia, wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu unapowaijia. Nasema kesho mbele yangu inaweka msingi, unakumbana na kansa.
Mama Neema, Mama Neema.
Kesho mimi nitafanya haya, uharibifu unakuja.
Mwambie amwamshe yule.
Sisi hawa tunaoisikia Injili itakuwa ni furaha kubwa. Yesu anachukua kanisa, wote tunakwenda, alafu kule mbinguni hatutaulizana. Haleluya! Nilikwambia kule mbinguni ni kupeana mikono, kusifu na kuabudu. Hakuna cha kusema twende hoteli ya Blue Sky, hakuna cha kusema watoto wangu mwende Dodoma sijui chuo kikuu. Wote watakuwa ni hali moja, hakuna atakayeolewa, hakuna atakayeoa, wote ni kuimba hosana hosana, kwa sababu haleluya. Ninasomaga kifungu kimoja wakati ziki inaendelea huku, nasikia kule mbinguni watu wanapanda wanaenda, wanauliza nao ni akina nani, nao wametoka wapi? Mmoja wa wazee anajibu, hao ni wale watu waliotoka katika ile dhiki kuu, maana wamefua nguo zao katika damu ya mwana-kondoo.
Amina.
Amen. Amen.
Sasa wewe hujafua nguo zako katika damu ya Yesu Kristo, hujatakaswa. Mbinguni hatuendi kwa sababu tunacheza. Mbinguni hatuendi kwa sababu ni sororisa. Mbinguni hatuendi kwa sababu ni mchungaji. Mbinguni hatuendi kwa sababu ni wewe mkuu askofu. Hatuendi kwa sababu wewe ni mzee wa kanisa. Hatuendi kwa sababu ni shemasi. Mimi mchungaji Lutta, kama sikufanya sawa na Mungu, ataangalia uaskofu wangu. Anachoangalia, je, niliubeba msalaba nikamfuata? Nilijitwika mateso nikamfuata? Maana kubeba msalaba sio mti uliochomwa kuweka begani, ni mateso. Ukubali kulala njaa, ukubali pesa yako ugawane na Bwana, ukubali kutoa yaliyo ya Mungu, usiibe, usizini, usiue, usitukane. Hiyo ndio namna ya kubeba msalaba.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Beba msalaba. Huwa nawaambia mimi injili siwezi kuikosha. Nimeyaishi maisha ya shida, nimeziishi tabu, nimetukanwa kwa ajili ya Kristo, nimedharauliwa kwa ajili ya Kristo. Kwa mfano, usingekuwa mchungaji, hayo maneno ambayo ungeyasema usingeyasema, kwa sababu mimi sio mchungaji. Na wachungaji wamezidi michango mingi, wala nisingekuwa mchungaji nisingeyasema hayo maneno, lakini nakubali kufa pamoja na Kristo, nakubali kuihubiri injili ya kweli, ili watu wa Mungu wawe kamili, kila tendo wanalotenda liwe limekamilika kwa Bwana wao.
Amina.
Leo eti watu wanastarehe, unapata tuhela twako tungapi unatula. Mungu una habari naye, na Mungu amekuangalia, huyo ndiye anakupa hewa. Hebu nikuulize wewe, simu yako hiyo umalize siku 5 hujaweka vocha, utawasiliana naye? Twende, iwe tachi iwe ya batani, siku 5 hujaweka vocha, nani utawasiliana naye? Unasubiri kupigiwa tu. Ukibonyeza salio lako halitoshi. Unakwenda kukopa, upige tafu, umekopa mpaka madeni yamezidi. Wanakuambia uruhusiwi kupewa, nipige tafu mpaka utakapomaliza deni lako. Unatafuta njia nyingine, bwana Marakira, hebu niingizie vocha kwenye simu yangu, na mwenyewe amegundua inakatwa huko huko. Kwani hayajui kwamba unayoingizia hela yanakukata huko huko. Hapa watu wanaishi, anasema jamani, mimi wanasema hakuna mtu asiye na hela, hayupo. Wangapi tunamiliki simu? Nyosha mkono.
Nilipiga hesabu siku moja nikasema kumbe watu wana hela. Nilipiga hesabu emaye siku moja kwamba bei ya kawaida kwa mtu wa kawaida kila siku atumie vocha shilingi 1000, kwa mwezi ni shilingi ngapi? Kwa mwaka? Kwa mwaka 360,000. Haleluya, 360,000. Na hiyo imekupa nafuu kwa sababu umejiunga. Nyota 149 swingi ngapi ngapi, unajua kujiunga huko. 360,000. Ukipiga hesabu ya sadaka uliyompa Mungu haifiki hata shilingi 4,000 kwa mwaka. Kwenye simu umeweka hivyo. Haleluya. Hela ya kawaida ya kwako kuemea tu, tuweke kila siku 20,000. Haya, kwa mwaka karibu 700,000. Kwa mwezi laki, kwa mwaka milioni 7 au milioni 6. Kama bangi milioni 6. Haleluya. Haya, ni nani leo asubuhi kabla hujaandaliwa somo hili umesema, Mungu wangu wa mbinguni, natoa 100,000 hii, mapafu yangu yapumue vizuri, moyo usiwe na kupiga piga sana, figo zangu zifanye kazi kwa halali, naenda kanisani. Inawezekana hata kuomba umepita. Harakisha tule hapa twende kanisani. Hey. Umepita njiani, pikipiki zile kufuja, usinigonge, lakini hujaweka vocha ya kulinda maisha yako. Vocha tunaziwekea wapi? Ni yale maagizo ya Mungu aliyotuagiza. Haleluya! Kama ni malimbuko, kama ni shukrani, kama ni nini, haleluya. Utakuta mtu umejikunja mwaka mzima, haleluya. Ngoja niwaambie, umejikunja mwaka mzima, unataka kwenda kumshukuru Mungu, unachukua kabahasha, unapiga na magoti, Mungu wangu wa mbinguni, nataka nitoe shukrani ya mwaka, uliniepusha na nyoka alitaka kunigonga. Mtoto wangu alilazwa hospitali alipona, Mungu nisaidie. Unanyanyuka, unachukua kabahasha, unachukua 2,000. Aleyo, unakachomeka ka 2,000. Haya, watu wa shukrani, samahani, simama. Namshukuru Mwenyezi Mungu ametulinda na familia yangu. Mwaka jana tulikuwa tumemaliza mwaka, tuna shukrani yetu tunaitoa kwa Bwana. Mungu ni mkubwa. Unakachukua kasadaka kale unakachomeka. Huyo ni Mungu, ni shemeji yako. Haleluya. Ni shemeji yako au ni Mungu? Wako watu hapa dhambi ilishakutangulia. Ukiyasikia maneno ya Mungu na kutakaswa, dhambi yako itafutwa. Tunateseka mno, mnahangaika mno. Haleluya. Biblia imetuambia, nisomee waraka wa kwanza wa Timotheo, wa pili mstari wa 4 mpaka wa 5. Wa 4 mpaka wa 5. Soma hapo. Tunamalizia. Neema ya Bwana ingalipo.
Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko
Wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko Mungu, wa utauwa, wakikana.
kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, na hao ujiepushe nao.
Wana mfano wa uokovu, wana mfano kama watu waliookoka, lakini ndani ya mioyo yao wanazikana nguvu za Mungu. Watu wao ujiepushe nao, watakupeleka pabaya. Ni watu wasiotimika. Hivi unafikiri Yesu anaporudi hapa, na kuomba wiki ijayo kuwepo, tunaanza na the rape, unyakuo. Tukimaliza unyakuo tunaingia kwenye dhiki kuu.
Alafu tunakwenda tu tuangalie na vita ya Armageddon na vita ya Magogo. Neema ipo. Yesu anawaambia wanafunzi kabisa, muone dalili hizi mkazane. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu ya Torati sura ile ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Tusome tuangalie manabii waliotajwa. Halo? Halo?
Amina.
Yoyo. Kumbukumbu ya Torati sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Soma hapo.
Soma kwa jina la Yesu.
Soma.
Kumbukumbu. Kukizuka katikati yako nabii
Ukazuka katikati yako nabii
au mwotaji wa ndoto,
au mtu anayeota ndoto,
akikutolea ishara za au ajabu,
akakutolea ishara au ajabu,
ikatukia hiyo ishara
ikatokea hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema,
au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine tusiyoijua,
na tuifuate miungu mingine tusiijua, tuitumikie hiyo.
tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikize maneno ya nabii
Wewe usiyasikilize maneno ya nabii halafu
yule au yule mwotaji wa ndoto,
au yule mwotaji wa ndoto.
kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua
Mungu wetu anatujaribu apate kujua
kwamba mwampenda
kama twampenda Mungu wetu
Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote
kwa mioyo yetu yote
na roho zenu zote.
zote.
Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu.
Ishia hapo, wacha tutaendelea. Tembeeni kwa kumfuata Mungu. Nabii anaota ndoto, nabii hivi leo, maana anakwambia wewe hakuna kitu chochote, maji tu, tumia maji tu, tumia maji tu. Kuna watu wanabadilisha mambo ya Mungu, na nimekwambia hivi, nabii yoyote wa uongo anaweza katoa ishara za ajabu mpaka ukashangaa. Niliwahi kukwambia kuna watu wanafanya mazingaombwe, wanabadilisha mchanga eti unakuwa sukari. Ni haki hiyo? Wanakwambia na meza sindano, natengeneza pesa, lakini maisha yake ukiangalia ni ajabu sana. Haleluya! Nabii wa uongo akitokea, angalia, pima kazi zake. Wewe mtu wa Mungu sio kutangatanga. Mtu wa Mungu ni wa kukubali Injili, ukafuata maneno ya Bwana, ukaokolewa ndani ya moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Ni dalili za mwisho. Watu hawapendani, watu wanasalitiana, watu wanaumizana, watu wanafanya mambo yasiyofaa, watu wamemsukumia Mungu mbali. Kila kunapokucha wachawi wanaongezeka, wabaya wanaongezeka. Nilikwambia usione ajabu mchawi akawa akasali kanisani, usione ajabu. Na watu wabaya wengi wamekimbilia makanisani, lakini hawatubu. Wamekwenda kujificha. Nani atakayewafichua? Ni wewe kusimama katika kweli ya Mungu na maombi na kumwambia Bwana, haleluya, Bwana shughulika na watu hawa. Nilisema polisi wako kwa ajili ya kuadhibu mwili, lakini watumishi wa Mungu wapo kwa ajili ya kuifanya roho yako imgeukie Mungu. Hawa wanapiga virungu tu, lakini watumishi wa Mungu wapo kwa ajili ya kuadhibu ile roho imtii Mungu. Sasa kila wakati nini sasa? Wapentekoste mpo? Mpo? Mnanena kwa lugha? Mnayaishi maisha matakatifu? Hebu angalia toka mwaka umeanza, umefanya nini? Umemwabudu Bwana vipi? Maisha yako nayoendayo ni sawa sawa? Hata pepo sasa hivi wameshajua tu kwamba watu walio wengi hawafuati maadili ya kimungu, na ndio maana unakuta pepo wengine mnapimwa magonjwa yaonekani, haleluya, ila pepo amewakalia watu. Hospitali unapimwa vipimo vyote havioni. Shetani amekaa kwenye kongosho, shetani amekaa kwenye kiuno, shetani amekaa kwenye mgongo, shetani amekugeuza kila wakati ni kichefuchefu. Shetani amekugeuza mtoto chafu chafu.
Unaota unaiba. Mwingine akasema nimeota ndoto chafu, nimeota nazini na wanyama, ndoto chafu. Mawazo yako yamgeukie Mungu. Ukiona unaimba, mwimbie Mungu katika roho na kweli, sio unaimba kesho tena huko mitaani unafanya yasiyopasa. Bwana atakuhukumu na hukumu ya hapo ni mbaya kuliko uwe na sura ya Mungu na uyaishi ya kimungu. Ngoja mimi nikwambie, Mama Tasema, ulipokuwa binti ulikuwa unafanana ulivyo hivi. Binti ana mchemko, akitembea hivi anajiona yeye ndiye mwenyewe. Sasa utakaa na ubinti huo, ipo siku utakuona meno ya ayamu, umekuwa kikongwe. Ubinti unaisha, neno la Mungu aliishi. Ipo saa ukiamua kumwabudu Bwana, muabudu katika roho na kweli. Wewe ni mama unajiheshimu. Ukivaa nguo yako, vaa nguo iliyo nzuri, sio uiname watu washike usoni. Hapana, jiheshimu. Vaa nguo inayostiri mwili. Kama ni nywele zako tengeneza. Nilikwambia hivi, watu wanaosema wanaoweka nywele si nini, wanaosuka, wanaoweka vibanio ni vya shetani. Huyo amefilisika. Nilikwenda kule kuzimu nikaona kuzimu ulikwenda kufanya nini na umeokoka wewe? Ulifuata nini kuzimu? Nimekuta akina mama wamevaa vibanio, nimekuta akina mama wana pete, nimekuta akina mama wana mikufu. Unadanganywa wewe. Tulie, kama una hela tulia, zikija utakufanya. Wengine ni shida, mnahangaishwa hamna hela. Mnachukua injili za ajabu ajabu. Mwanamke akifunga vibanio hivi ni shetani. Nani kakwambia maneno hayo? Mwanamke sasa ni ila nilikwambia ukiweka kucha za mwewe na kope za wafu, hiyo ni shida.